Yes, Jamali Graphics ni mabingwa kudesign na kuprint vitu mbalimbali kama vile t-shirt, mugs, bags, caps, flyers, uniform, medals, labels, overalls na brochures. Na pia tunatengeneza banners, stickers, posters, roll-up stands na T-drop stand. Jamali Graphics tuna mashine nzuri na za kisasa kwa ajili ya kukatia stickers hapo hapo. Jamali Graphics tunapatikana Sachaka House opposite na Posta. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784620007 au kwenye email jamal_graphics@yahoo.com. Jamali Graphics, better price, better quality and better service.
Yes, it's another beautiful day. Mimi naye tunakutana kupitia The Rolling Show ya Thinkers TV and that's how we do it. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa. Make sure unanihala kwenye Instagram platform, Twitter platform na hata Facebook platform na pia Snapchat pale kwa jina moja tu la Ali Kashmiri. Unaandika ALLY double underscore then KASHMRY na kwenye mzuka zaidi. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kupitia platform ya YouTube Thinkers TV. Tunaongeza familia, au sio? Eh? Kwa update zote za habari zote ambazo wanazihitaji kimichezo, kiburudani unaweza ukazipata hapo. Lakini pia vile vile asante kwa Mwacha Classic kwa kuhakikisha wananiwakisha. Na leo kwenye The Rolling Show tunaye Jack Chante, mmoja msanii wa muziki wa dance kwa muda mrefu ameweza kumaintain mpaka sasa hivi kukaa kwenye soko la muziki wa dance. Ana mengi ya kutuambia, atapiga naye story mingi. Cha msingi endelea kukaa nasi na uweze kufuatilia The Rolling Show kuanzia sasa hivi ambapo tunaanza mpaka mwisho. Bana, pointi ya msingi ni kusihi tu kwamba historia ya mwanadamu inatengenezwa na matukio. Kadri ya vitu ambavyo wanavifanya ndio vinazidi kutengeneza historia yako. Karibu sana kwenye The Rolling Show. Bana bro, inakuwaje?
Salama fresh kabisa, niambie.
Fresh mzuka.
Kabisa kama kawaida.
Okay, kwa majina wengi wao wanakufahamu kwa jina la Jackie Chante. Labda jina ambalo linafahamika kwenye certificate birth yako ni lipi?
Jina la family naitwa Jackie Kabongo Chante. Chante ni jina la family. Ya kabisa, Jackie Kabongo Chante. Ya.
Aha, Jackie Kabongo Chante. Hilo ni jina ambalo analitumia, lakini tunaanza kuanza kupiga story kuanzia mziki ambapo umeuanza. Hivi ilikuwaje ukaanza kuingia kwenye mziki?
Yaani mimi nilianza mziki muda mrefu, nikawa na miaka midogo kama 92
Na kipindi hiko wakati unaanza mziki ilikuwa ni nyumbani Kongo.
Congo DRC Kinshasa pale. Ya, nilianza mziki kwa bendi ya anko yangu. Kwa hiyo anko yangu alikuwa mwanamuziki. Ikawa siku moja waimbaji wote walikimbia. Wakaniambia, Jackie, wewe una kipaji, lazima uanze muziki. Nilianza muziki wiki moja after hapo nikapanda jukwani na nikafanya maajabu mpaka leo nipo nafanya muziki. Yeah.
Sawa, historia inasema Kongo ni mahala ambapo 90% hauwezi ukakuta kwenye nyumba kuna mwanamuziki. Hivi hii ni kwa nini? Ni historia kule ndo inavyokuwa ama ni vipi?
Yeah, inakuwa hivyo, ni vipaji hivyo, vipaji vya kuimba na muziki vipo Kongo. Kongo ni nchi ya muziki yani. Yeah, yani damu ya muziki, kila mtu hata kiwa kama sio mwanamuziki lazima ajue kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Na safari ya kutoka Kongo kuja 255 Tanzania kwenye harakati hizi za mziki ilikuwaje?
Nilitoka Kongo, nilikuwa na bendi yangu, bendi ya kwangu kabisa mimi kama rais, nilibeba kutoka Kongo nikaipeleka Kenya. Ilikuwa inaitwa Smart Muzika. Nikaipeleka Kenya pale Nairobi, nilikuwa na boss alinipeleka pale. After hapo bendi ikavunjika. Ndio Christian Bella alikuja pale, ananiambia, Jackie, mimi nakubali sana, nataka twende tukafanya kazi Tanzania. Ndio alinipeleka Dar es Salaam, tukatengeneza Malaika Music Band. Yeah.
Kwa hiyo combination ya Malaika Music Band ilikuwa kabla ya kutengenezwa Christian Bella aliweza kumwona Jackie Chan tena kusema kwamba tuunde Malaika Music Band? Na kwa nini sasa hivi haupo kwenye ile bendi ya Malaika ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao Bella aliwaona mwanzo kabisa na akasema tukiunda hii band itakuwa ni moto?
Unajua mwanangu, muziki ni biashara na muziki ni hela. Kwa hiyo mimi tunakuwa sasa hivi tunakuwa watu wazima. Mimi nimeona nilifanya vya kutosha pale Malaika na nikaona sasa hii nimetosheka, lazima nitafute maisha yangu kwa njia nyingine. Yeah, niliimba pale nikaona nikizidi kuendelea pale nitakufa maskini. Maana tunakuwa mastar ila mfukoni hakuna kitu. Yeah.
Kwa hiyo nataka niambie kwamba Malaika Music Band ilikuwa raba haitoi mtonyo, kwa sababu show tulikuwa tunaona moja bendi ambayo kiukweli kwenye sehemu mbalimbali ilikuwa inaitwa kwa mara nyingi zaidi ilikuwa ni Malaika Music Band. Sasa ilikuwa haitoi mtonyo kwa watu ambao wanashiriki kwenye bendi ama ni vipi?
Tulikuwa tunapata, tunalipwa, ila unakuta mshahara na maisha yako na family havitoshi, yani unaona watoto, family nini. Kwa hiyo nikasema lazima nitafute maisha kwa njia nyingine. Ndio sasa hivi natafuta maisha. Nilikuwa pale, nimetoka Malaika mwaka 2017, nikaenda Dubai miaka 2 na nimerudi sasa Dar es Salaam ili niendelee na kazi zangu zingine. Yeah.
Sawa, wakati unatoka Malaika lakini ulitoka ile kiamani. So labda kulikuwa na vitu vyovyote vya chini chini.
Hakuna beef yote mimi na Christian Bella. Ni ndugu yangu, brother. Nimebaki tu ndugu kabisa yani. Na after kuondoka pale kuna ngoma nilitengeneza, niliimba na ya Moto Band wakati walikuwa wote hawajavunjika pale timu yao. Nilitengeneza ngoma ilikuwa inaitwa Wabaya. Kwa hiyo watu wakiangalia kwenye YouTube Jackie Chan wataona zile ngoma zangu Wabaya na Telephone na nyimbo zingine nilitengeneza wakati ule.
Mtazamaji wa Thinkers TV anatamani kujua kuna moja ya ngoma ambayo iliimba na Malaika Music Band, kuna kipande ambacho kiukweli kila Mtanzania anakipenda kile kipande. Kuna mtazamaji ambaye anataka kufahamu ni kipande gani, labda tuonyeshe kidogo.
Nakapenda nakupenda nakapenda baby. Nilitafuta mapenzi leo nimepatikana my baby. Nilitafuta bana leo nimemupata saizi yangu. Yes. Saizi yangu wewe. Nilisikia jina la Yesu lakini sikuni. Hivyo.
Bana, hiyo ni moja ya sauti ambayo kiukweli ilikuwa inaumiza sana watu vichwa, alafu kuna kisauti kinapita pale Jackie Chan. Hivi ile sauti ulipiga mwenyewe ilikuwa ni Bella?
Yeah. Bella kiongozi. Yeah.
Bana, ilikuwa ni ufundi mwingi sana. Sasa maisha kutoka kwenye Malaika Music Band kuja kwenye maisha ya kawaida, utofauti uko wapi? Kuishi kwenye band wakati upo Tanzania, kwanza kwenye hustling za muziki kwa Tanzania na nje ya muziki wa band, utofauti uko wapi wa maisha?
Tofauti mkubwa maana mimi nimekuwa sasa kama mimi ndio boss wa maisha yangu. Ndio tofauti huo. Nikipata kazi mimi ndio na pesa zinakuwa kwangu, alafu mambo mengine yanafuata. Unaona ndio tofauti ni huo. Pale nilikuwa chini ya Christian Bella, anatulipa vile tulielewana. After hapo mimi nimeondoka sasa najitafutia maisha mimi kama Jackie. Kwa hiyo nahisi one day niwe nifike juu zaidi. Yeah.
Wakati wa maisha ambao mnaishi na Bella, kuna siku ambao ilishai kutokea labda kikwazo, yani ukamind mpaka ukajuta kujuana na Bella?
Unajua mambo mengine ndugu yangu hatuwezi kuyaongea kwenye ma TV. Tunabaki tu family. Mimi naangaliaga mazuri, sio mabaya, sana sana mazuri. Sasa hivi Bella na bendi yake Malaika, mimi pia Jackie na maisha yangu mengine. Kwa hiyo sisi nikaongea ubaya wa Bella, wa Christian Bella au ubaya wa band, mambo ya nyumbani kwenye TV sio fresh kabisa.
Sawa. Mbali na hayo, mziki wa Tanzania umekuwa ukienda mbali sana kwa wasanii wa Tanzania, na hii inasema let's say Diamond Platnumz ni moja ya msanii ambaye ukienda Kongo nyimbo zake zinapigwa na zinachezwa kweli kweli. Labda una comment yote kwa mziki ambao wanaofanya Tanzania na wasanii wenyewe wa Tanzania?
Yeah, unajua Bongo Flava ni muziki unaenda mbali sasa hivi. Sasa hivi ukienda Kongo pale unasikia ngoma ya Diamond na Fally Ipupa, Diamond and Innoss'B.
Sasa hivi ni ngoma zinafanya vizuri kabisa, yani kona nzima ya Kongo popote ukipita utasikia Diamond and Fally Ipupa, Diamond and Innoss'B. So Diamond, kwa hiyo namwambia big up sana, azidi kusonga mbele hivyo hivyo, atafika mbali sana.
Okay.
Yeah.
Innoss'B ni mmoja msanii ambaye anatokea Congo pale, na ngoma yake ya Yope ni mmoja wa ngoma ambao kiukweli Afrika inasumbua sasa hivi. Labda ni msanii ambaye ulishawahi kukutana naye ama kumeet naye kupiga naye story nyuma way back huko?
Innoss'B mimi kwangu ni mdogo wangu sana kabisa, mdogo wangu sana kabisa, yani yeye ni mdogo, ana 21 sasa hivi, si 22. Mdogo wangu kabisa, yani tunajuana. Kwa hiyo mdogo ana kipaji kikubwa sana. Alianza kwenye competition za watoto walikuwa wanashindana mambo ya kuimba. Kwa hiyo alishinda na alipelekwa Ulaya na Icon. Sasa hivi anajitegemea. So, ana kipaji kikubwa sana.
Sawa. Sasa hivi Jackie unakuwa wewe ndo boss ama vitu vyako unaviendesha wenyewe. Labda kufanya ngoma zako na kuziona zinaenda mbali zaidi. Kuna kazi zozote ambazo tayari umeshazifanya mbali na hizi ambazo umesema umefanya na kina Yamoto Band na wengine, labda ziko jikoni ama zipo sehemu kwamba nasubiri muda tu nizilipue zitoke?
Sasa hivi watu wasubiri kazi za Jackie Chant. Kuanzia sasa hivi tunaongea, wasubiri back to back. Maana nilikuwa nimekaa miaka 2 sijatoa ngoma. Sasa hivi mpaka leo miaka 2 nilienda Dubai pale kimkataba kwa kazi zingine. Nimerudi sasa, watu wasubiri back to back. Style zote za muziki.
Okay.
Yeah.
Labda kuna msanii yote mkubwa Bongo Flava ambao umefanya naye collaboration?
Zipo ile zinakuwa siri, imekuwa siri. Na sasa hivi nina hapa nilipo nina band. Sasa hivi mimi ni kiongozi wa band. Nikiachana na kazi zangu za nje, nina team inaitwa Vibration Sound. Kwa hiyo wasubiri tena kazi za Jack kama Jack na kazi za Jack na Vibration Sound. Yeah.
Upo Tanga kwa muda gani sasa hivi?
Tanga nina mwezi moja na kitu. Yeah.
Naamini kuna vipaji vingi umeviona, si ndio? Labda ungependa kutajia hata wasanii wawili ambao umeona Tanga wasema huyu ana talent, akiongeza juhudi atafika pale ambapo anahitaji kufika.
Nimeona vijana wawili wana vipaji sana na wana vitu vingi ndani yao wenyewe hawakuvigundua. Mimi niwaambie nini, mtafika mbali. Kuna kijana anaitwa Dami, Dami Star, Dami. Mwingine anaitwa Dula, Dula Mzenji. Kwa hiyo wale vijana wawili wana vipaji vikubwa na nawaambia kwa Mungu watafika mbali kabisa. Nawakubali sana.
Bana, hiyo ni neno kutoka kwa Jackie Chante, bana Dami na Dula. Ni moja ya wasanii ambao wana talent. Inawezekana ikawa wao wanachukuliaga poa, lakini mwisho wa siku wagundue kwamba wana kitu kikubwa sana ndani yao. Bana Jackie, cha mwisho cha kuambia Watanzania kupitia Thinkers TV, mashabiki wako na watu ambao wanatazama kwa ujumla.
Mashabiki zangu wa Tanzania, East Africa nzima, dunia nzima, Afrika nzima, Jackie Chant, subiri ngoma back to back kutoka kwa Jackie Chant. Kwa hiyo nina ngoma nyingi tayari zipo tayari. Kwa hiyo mimi msubiri tu mwezi huu ukiisha, back to back zinaanza.
Yeah.
Yeah.
Bana, mwezi huu kisha back to back zinadondoshwa hapo. Asante kwamba ulikuwa nami bana toka mwanzo mpaka mwisho, na mimi nimefurahi, nimepata kujua pia maisha mafupi, historia fupi pia ya Jackie Chant kutokea Congo kuja zake Nairobi, Bella kumchukua kuja zake Bongo, mpaka sasa hivi anafanya hustling na mziki wa dance unasonga. Nikwambie tu kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo kwenye platform ya YouTube, unaandika Thinkers TV, maneno mekundu unasomeka subscribe, ya kliki hayo kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Make sure pia unanihala kwenye Instagram platform, Twitter platform, Facebook platform na hata Snapchat platform ili kwenda sawa zaidi, au sio? Behind the camera anaitwa Peter. Big shout za kutosha pia kwa Mwacha Classic Wear. Mpaka next time, bye bye.